Nichukue fursa hii kumshukuru Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwa tarehe hii ya leo ya tarehe 22 mwezi huu wa sita 2025 kwenye hafla na tafrija ya sikukuu ya watoto kitaifa kwenye makanisa yetu ya Church of God in Tanzania. Na mimi ninayezungumza na wewe ninaitwa Bishop Pastor Dr. Daniel Eridad Ruzebo ambaye ni mchungaji kiongozi wa tawi la Mbezi, Dar es Salaam. Kipekee tunajisikia vizuri leo tunapokuwa kwenye tafrija hii ya kikanisa, na sio tu tawi la Mbezi isipokuwa ni jimbo la Dar es Salaam na mikoa yote ya Tanzania kuadhimisha sikukuu na tafrija hii ya watoto wetu katika makanisa yetu Tanzania. Kwa hapa Tanzania na labda kabla sijazungumzia tu Tanzania, kanisa letu la Church of God in Tanzania makao makuu yake yako Marekani, eneo la Cleveland GC, na lilipoanza kuenea sasa kuja Afrika liliingilia Zambia, na baada ya kuingia Zambia liliingia Tanzania mwaka 1983. Tawi la Mbezi hili ambalo nalichunga kama mchungaji kiongozi lilianza mwezi wa nne mwaka 2009 na mpaka leo mwaka 2025 lina takriban miaka 16 sasa. Tuna zaidi ya washirika 100 sasa na watoto ambao tunaofanyia dhifa au tafrija siku ya leo takriban watoto 80. Ni kweli kwa sababu zifuatazo. Watoto hawa ni new generation. Watoto hawa ni new generation na wanahitaji wawe na shule yao, mafundisho yao, malezi yao na makuzi yao, na huwezi ukachukua chakula cha watoto ukakichanganya na chakula cha watu wazima, na ndio maana tuliamua kuweka two departments, nikimaanisha kanisa la watu wazima, lakini pia tumeweka kanisa la watoto, na muda si mrefu utamwona mchungaji yupo wa watoto na atazungumza kwa niaba ya watoto, lakini pia wapo walimu wa watoto, wapo mashemasi wa watoto, ili waweze kujifunza wao kindakindaki kama watoto na wakiwa watu wenye uhuru zaidi. Karibu. Niende tu moja kwa moja kusema kwamba kwanza kabisa Church of God in Tanzania tunamtegemea Roho Mtakatifu na pia tunaamini katika ule Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mwana na huyu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna vitabu ambavyo vinatoka kwenye mitaala yetu ya Church of God, lakini jambo la pili tunawafundisha kulingana na dunia jinsi ilivyo, maadili ya malezi kati ya watoto na wazazi yametofautiana sana. Kwa hiyo vitu zaidi ambavyo tunawafundisha, tunatumia neno la Mungu ambalo ni Bible.
Sawa.
Huu ndo mtaala namba moja kuliko wote, lakini pia tunafundisha kwa uvuvio wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Okay, zipo idara nyingi.
Ndio.
Cha kwanza kabisa tuna idara ambayo tuseme ni executive. Hiyo ni idara ya elder departments. Maana yake idara ya wazee wa kanisa.
Sawa.
Hiyo ni elder departments. Lakini tuna idara ya pili ambayo ni idara ya wamama, na hawa wamama wanakuwa wanashughulikia mambo mbalimbali yahusuyo wamama. Lakini pia tuna idara ya vijana ambayo ni departments of the youth. Hawa nao wanajitegemea, ni idara ya vijana peke yao. Lakini pia tuna idara ya watoto ambao leo ndio kilele chao cha kuadhimisha sikukuu. Unajua madhehebu mengine pia yana komunio, yana kipaimara, yana sakramenti, lakini sisi wa Pentekoste tunakuwa tunafanya na wenyewe sikukuu hii kama hivyo. Lakini pia niende mbele, kuna idara ya maombi, hawa ni prayer departments. Zipo pia idara za kwaya, zipo idara ya ulinzi, zipo idara za mashemasi. Kwa hiyo ni miongoni mwa makanisa yanayofanya vizuri ni pamoja na makanisa ya Church of God. Tumejitosheleza na hizo tu ni sehemu za idara kwa ufupi.
Kipekee niseme hii idara ya watoto, mimi kama mimi binafsi kama mchungaji mbeba maono, hawa watoto ninawaona kama ndio wachungaji wa kesho, wainjilisti wa kesho, wabeba maono ya kesho. Na unajua tunavyokuwa umri wetu sisi unapungua, lakini hawa watoto umri wao unaongezeka. Kwa hiyo ninatamani sana kuinvesti, kuwekeza kwa nguvu zangu zote, kwa akili yangu yote, na kuwalea kwenye maadili yanayomjua Mungu zaidi, kwa sababu miaka 5 au 10 ijayo tupate watu watakaopiga kelele kwa ajili ya taifa la Tanzania, tupate vijana watakaokuwa waombaji kwa ajili ya taifa la Tanzania, maana tunakoelekea kizazi cha leo hizi 50-50 sio nzuri, lakini pia utandawazi nao unaharibu sura nzima ya kanisa. Amen. Mchungaji watoto namna alivyopatikana, cha kwanza tuliangalia katika ile among part of the child, lile kundi kubwa la watoto, ni nani aliyekuwa anaonekana yuko punctuality kuliko wengine. Jambo la kwanza. Jambo la pili, tuliangalia ni mtoto yupi mwenye bidii ya kusoma neno la Mungu, lakini pia na aliyekuwa na ushawishi wa kufundisha wengine. Tuliangalia ni nani ambaye alikuwa na hofu ya Mungu. Tuliangalia, unajua uchungaji unadili internal and external. Kwa hiyo tuliangalia ni mtoto yupi ambaye anaonekana nani na hofu ya Mungu, lakini hata mavazi au ongea yake au tembea yake anao ushuhuda. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tuliweka katika zile qualification. Who among part to be a pastors, ni nani anaweza kuwa nafasi hii? Akapatikana kijana ambaye anaweza kawaongoza wengine, mpaka leo tunaye. Karibu. Nikushukuru sana mtangazaji, ni mshukuru Mungu kwamba kanisa la Church of God Mbezi kwanza liko nje ya mji ya jiji la Dar es Salaam, na jambo la kumshukuru Mungu, mimi niko katikati ya barabara zinazotoka sehemu mbalimbali za jiji la Dar es Salaam. Nichukue mfano wale wanaotokea mjini, nikimaanisha maeneo yote ya Kariakoo, Mwenge, Buguruni, wanaingilia moja kwa moja na hii barabara ya Morogoro Road, nikimaanisha lazima watapitia hapa Ubungo Maji kuja mpaka Kimara, kutoka Kimara kuja mpaka kituo kinachoitwa almaarufu kwa Msuguri. Na ukifika pale kwa Msuguri, kama unatokea maeneo hayo niliyoyataja, moja kwa moja kutoka kwa Msuguri kuja mpaka kanisa lilipo ni kilomita 2 tu kwa gari au kilomita 1.5 unakuwa umefika maeneo haya. Lakini niende kwenye swali elekezi, wanaotokea maeneo ya Gongo la Mboto, wanaotokea Temeke, wanaotokea Banana, wanaotokea Majumba Sita, wanaotokea Tazara, wanaingilia barabara ya Kinyerezi, wakipanda magari haya yanayokuja Kinyerezi kuja maeneo ya Mbezi. Kuna kituo maarufu kutoka Kinyerezi kinaitwa hapa Kifuru Shule. Mkifika Kifuru Shule pale unashuka, ukishuka unakutana na bodaboda wengi. Ukiuliza kanisani kwa Pastor Dr. Daniel maeneo ya mtaa wa Singida, unakuwa umefika. Ni kama robo kilomita. Lakini kwa wanaotokea Mbezi Mwisho, kama nilivyozungumza mwanzo, tuko kwenye barabara ambazo zinapitika kutoka stendi ya Magufuli, Goba, Kibaha, Kibamba, Malamba Mawili. Jiografia ni kama ifuatavyo: kutoka kituo cha Mbezi unakuja kama unaelekea Kimara, unashuka kituo kinaitwa kwa Msuguri. Ukifika pale kwa Msuguri, unayuta ni mkono wa kulia, utakuta bodaboda, utawakuta watu wa bajaji. Ukiwaambia nipelekeni kwa Pastor Dan maeneo ya mtaa wa Singida, unakuwa umefika. Karibu. Cha kwanza kabisa, mtangazaji wangu, mtu yoyote atakayekuwa ametoka sehemu mbalimbali Na kuja eneo hili la kanisa, jambo la kwanza atarajie kukutana na neno lililo hai. Haya mafuta hata wauza vipodozi wanayo, hizi keki hata kwenye birthday wanazo, lakini mtu akiingia kwenye madhabahu ya Church of God in Tanzania atarajia kwanza kukutana na neno lililo hai. Namba mbili, kukutana na majibu ya matatizo na mzigo alio nao utatuliwa. Tunatembea na tangazo la Mathayo 11:28. Yesu mwenyewe alitoa tangazo akisema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Madhabahu ya Church of God in Tanzania tawi la Mbezi, kazi yake ni kutua kila anayeingia na mzigo. Namba tatu, atakutana na waumini wenye ukarimu, moyo wa upendo na waliokusudia kwenda mbinguni. Lakini pia namba nne, mtu akifika kwenye madhabahu ya Church of God Mbezi atarajie si kubarikiwa maisha duniani tu, anabarikiwa duniani lakini kisha uzima wa milele. Madhabahu ya Church of God Mbezi haiwaambii watu njoo na magari alafu kiwa na magari mbinguni hauingii. Madhabahu ya Church of God Mbezi haisemi tu kwamba njoo utapata ufunguo, chai ya rangi shindwa. No, sisi madhabahu ya Church of God unapokea duniani mara mia, lakini pia kisha uzima wa milele. Ninatarajia miongoni mwa watu watakaorithi ufalme wa Mungu Yesu atakapokuja na parapanda yake na mwaliko wa malaika atakapowanyakua na imani washirika wangu wote wa Church of God Tanzania watamlaki Yesu mawinguni. Karibu. Ni waambie wote mnaotufuatilia popote mahali ulipo, haijalishi uko hapa Tanzania au uko nje ya Tanzania, niseme tu kuwa tunawakaribisha. Dunia imebadilika, sura ya dunia imebadilika, lakini ashukuriwe Mungu, kuna kijana mmoja kutoka Korea Kusini, huyu anaitwa Yong Ki Hon, ni anayeongoza kwa IQ, ndiyo mwenye akili kubwa duniani, anaitwa Yang Ki Hon. Huyu ndio mwenye IQ kubwa duniani. Ametangaza hii mwezi huu Juni 2025 kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Yesu Kristo ni Mungu. Nami nataka niwaambie popote pale mnapotusikia, karibuni kwenye madhabahu hii tunayothibitisha kwamba Yesu Kristo ni Mungu, na kila atakayegusa madhabahu hii hatajuta kwa nini aliweza kututembelea. Na Mungu wa mianga, Mungu anayetenda miujiza, Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka atawabariki.